Panga wazo la kurudi kwa mganga.
Kapanga wazo la kurudi kwa mganga. Nilipopanga pale, wenzangu wananiambia, "Ah, wewe si twende tu bana, achana naye yule mganga bana, yule mganga." Ambia jamani, mimi nina uoga fulani. Kwa sababu gani? Mimi ni mgeni kweli. Mganga tripu ya kwanza ametusaidia, tumpelekeni chochote kitu angalau na yeye ajisikie, ili hata kama dawa zake zifanye kazi, maana ile tunatumia kama mizimu ujue.
Na mlimwahidi mara ya kwanza.
Na tulimwahidi kwamba bana, sisi tulifanikiwa bana, tutakuwaletea kiasi kadhaa. Basi bana, jamaa wakaanza kumgomea, ambia bana, twende bana wenzetu bana, tukachukue mzigo. Ah, kawa sasa kama ni kazi yetu sasa, kutokana na ugumu wa maisha sasa. Ambia ah, fresh sasa, mimi mwanangu mimi nitafanyaje? Kwa sababu mimi ni mgeni, unaona, kwenye kazi hii mimi sijui, viongozi wangu tuseme ni nyie, unaona. Basi kabidi niwakubalie. Tukaenda sasa tilipu ya tatu hiyo kama sikosei, tukaenda tena sehemu moja, yani tunachukua mizigo
Kwa mganga hamkwenda tena, mkaenda tu kuiba.
E, tukaenda kuiba tena tripu ya tatu kwa mganga, hatukwenda tena. Tuna yani jamaa zangu wanajiamini, yani vidume, unaona. Basi mimi nikawa nina hofu, lakini jamani, pelekeni hata angalau chochote kitu kwa mganga. Jamaa wanankatalia, nikamwambia basi fresh, twendeni, mimi si hali ngumu. Basi tukaenda bana, tunaiba vijiji tofauti tofauti. Tukaenda sehemu moja inaitwa Misima, polini polini huko. Basi tukaenda kwa Masai mmoja hivi, ah, twende bana, kuna Masai anakaa parapara fulani hivi, huyo akilala ni mlevi sijui nini, unaona. Twende, akilewa tunampa pombe pale Misima kijiweni, afu usiku tunamfanyia tukio. Ambia mnamjua wanangu? Anasema eh, tunamjua. Basi tukaenda fika kule, ni Masai pale baa tulipotegemea hakuja. Nafanyaje sasa hivi, atakuwa yupo nyumbani kwake au tunafanyaje? Ah, basi endeni tukaombe Mungu. Ile dawa sasa si tunazo bado tuna zile za mara ya kwanza tunazo. Basi tukaenda tulia pale, tukamchora mazingira pale mpaka ngoma 8 hivi. Jamangu akanambia baki hapa subiri. Kwa jamii nikaingia zizini, ila leo hii tunachukua ng'ombe mbili. Ambia basi fresh. Mimi nikasubiria kweli pembeni.
Uoga mna idadi.
Yaani uwaga tuna idadi tunachukua ah ah mbili tatu, mbili tatu.
Hamchukui tu ovyo ovyo.
Unaona? Basi bana. Jamaa akaenda. Yule akafungua zizi. Siku akafanikiwa ng'ombe mmoja akamleta, akamshika. Sema ngoja nifuate wa kwangu, ngambia fresh. Naye akamfuata, akachukua dume dume tu fulani hivi kubwa kubwa hivi. Ambia hapa kibosi. Hapa hata tumkute tajiri wetu kule. Fresh mafanikiwa, ambia hamna noma. Basi tukawa tunaenda tunaenda, mwisho wa siku shangaa tuelewi kule mbele tunakoenda. Ah, mbona kama leo hatuelewi? Kabidi tutulie kwanza pembeni. Tunasikia watu wanaongea, unaona sauti za watu yani zile wanaongea, afu karibu yani huwa si hatutembeagi barabarani, tunatembea polini kwa polini, yani hiyo poli kwa poli hiyo, unaona.
Sauti za watu.
Basi jamaa hebu simama, kasimama, nasikia lodi kama hapo kuna watu wanaongea. Ah, usiku huu mwanangu wa watu atokea wapi? Au atakuwa wenyewe nini? Tukawa tumeshangaa, yani hatuelewi muda ule. Hapo ngoma 10 inafuata 10, 11 kasoro. Tunakaribia sasa kwa bosi hapo. Ndio, ah, tulia pale, kumbe walikuwa na mishe zao na wenyewe, unaona. Basi wakapita, sisi tukaingia lodi, tukaingia kwa bosi wetu. Mbea vipi jamani, safi, kwema kwema bana, kuna mzigo pale, maana kuna sehemu tunazifikisha, afu tunaenda kumuonyesha nani hatuzipeleki ndani, yani kuna kamsitu kake hivi amekahifadhi
Yeye anakagua huko kwa yaani biashara inamalizika pole kwa pole.
poli kwa poli. Basi akatupishia cha kwetu, tukaondoka. Na mwisho wa siku mimi naona kila tunavyofanya ile kazi wenzangu kama kuna kakunizidi fulani hivi, yani wananizidi yani kwenye magao, yani kwenye mgao ule.
Kwenye gawio.
Ah, wewe wanangu mbona hivi? Mbia sasa mwanangu wewe si kuja unataka ufundishwe kazi. Bwana sasa unataka ule pamoja na nani?
Kongwe.
Na wakongwe. Ambia ah, ila fresh wanangu, lakini mnavyofanya sivyo, kwa sababu endapo itakuja kutokea emergency tuje tukamatwe, Ujue tutajibika wote. Kwa hiyo sasa Wote tunauza roho.
Tunauza wote roho.
Wewe mnavyonifanyia wanangu sio poa ujue. Mbia mwanangu vunga bana, chukua hicho. Yaani tukishafanikiwa tu tayari washaanza kubadilika roho zao. Unajua mwanangu roho ya hela mwanangu. Yaani pesa ikishaonekana tayari jamaa wanabadilika. Na mimi sasa muda huo mimi mnyonge, wale wababe, unaona mimi mdogo, unaona.
Wale walikuwa wakubwa.
Wale walikuwa wakubwa, unaona basi navunga. Sasa mwisho wa siku nikawa ile kazi nimeizoea. Kasema sasa na mimi niunde sasa kikundi changu. Unaona?
Kwa sababu pale wewe pale upate haki yako.
Yaani haki yangu inavyotakiwa siipati. Na mimi ninauza roho lakini bado wenzangu wananidhulumu. Kasema hapa potelea mbali na mimi niunde kikundi changu, maana nishakuwa mkongwe sasa, kama njia ni hizi. Potelea mbali na mimi niunde kikundi changu. Basi mwisho wa siku wakaja, dogo vipi? Niambia fresh. Nenda kuinukisha wapi? Mbia da, mwanangu.
Ramani wanataka kwako.
Ramani wanataka kwangu. Si wanajua mimi ng'ombe nikishika mimi si nilikuwa mzoefu. Unaona? Mimi nilikuwa mfugaji. Yaani nimekulia katika mazingira ya ufugaji kwa mzee wangu. Unaona?
Ng'ombe unamjua vilivyo.
Yaani ng'ombe kwanza, ng'ombe mimi ninambembeleza atakavyo yeye. Atatembea, atafanya nini? Yaani ng'ombe mimi ninamjua. Unaona? Basi dogo vipi? Niambia fresh. Vipi tutakufinikisha wapi? Niambia da, mwanangu mimi sijisikii. Kama vipi tutapanga. Basi wakanambia fresh. Wakatoka kumbe. Unaona, akasema dogo anazingua tuachane naye. Wakatoka. Basi mwisho wa siku walivyotoka nasikia wamekurupushwa huko kwenye zizi la watu. Unaona? Walivyokurupushwa huko wakakimbia wakafanikiwa. Hapo sasa mimi natunga akili yangu kwamba niunde kikosi changu sasa. Yaani wale pale tumeshashindwa. Ila sasa ile kuachana kwamba bro bana mimi hivyo maana nishatengeneza chuki maana anipi haki yangu na njia kumbe ni rahisi tu, nishazijua. Anapita humu anapita humu. Basi mimi nikaona niachane nao tu wale mabro, maana takuja kuumizana si wenyewe kwa wenyewe. Yani waizi si unajua ile wanaweza kupasuana, kwa sababu kama ni nani mwisho wa siku choo ikija kuharibika tutajibika wote. Unaona? Haijalishi huyu Mchaga huyu, adhabu ni moja. Unaona? Basi bana wakaenda kukimbizwa huko, hajafanikiwa kukamatwa. Wakaja, dogo vipi mwanangu? Yalo tukuta mwanangu, da. Tulienda mwanangu sijui Msaje huko mwanangu. Hii fulani kinaitwa Msaje hivi. Nenda Msaje huko mwanangu. Mwanangu tulikimbizwa. Watu mambo si mambo, sijui mtaalamu kachukia, sijui nini. Ambia hivyo mwanangu. Kawaida ila fresh tutapanga. Ila hapo sasa mimi nishakula target, unaona. Mzee wangu kipindi hicho katika ufugaji wake alikuwa kuna mazingira fulani, mzee fulani anakujaga nyumbani kwetu pale, anafanyaje, anakuja anatengeneza mazingira, afu wale ng'ombe yani hata msipofunga zizi ng'ombe hawatoki.
Yaani hiyo ipo hiyo.
Hiyo ipo mwanangu.
Dawa zipo.
Dawa zipo uhakika.
Yaani mnaweka ng'ombe zizini.
Yaani unaweka ng'ombe zizini alafu msipofunga zizi tu mpaka asubuhi.
Hawatoki na hakuna mtu anakuja.
Hakuna mtu atakao kuja kuiba. Sisi tumefuga mpaka tumemaliza ufugaji kwa mzee. Sijawahi kusikia kwamba mzee wangu kaibiwa.
Hizo kwa sababu ya dawa.
Kwa ajili ya dawa. Huyo mzee alikuwa anamtegemea kisema sasa kipindi kile anakuja yule mzee, mimi mtoto mdogo, unaona? Afu si unajua mambo ya wazee wanaweza akachukua na chemba, afu wenyewe mambo yao wanavyoongea.
Matukio yashafanyika.
Naona matukio tu yashafanyika, yule mzee kalala pale. Sijui kuna dawa anatengeneza pale, afu ndio hivyo anaaga. Ila unajua mimi nimekulia mazingira ya polini polini ndugu yangu. Basi na mwanangu mmoja sasa nikamkuta kijiweni. Mwanangu vipi fresh? Kwa mwanangu kuna mishe moja mbili tatu mimi nataka nikupange. Kwa mishe gani? Kwa mwanangu mimi nimepitikia mazingira moja mbili tatu. Maana hiyo haya mazingira mimi nimeona yanafaa. Wewe unaonaje tumtafute huyu mzee alikuwa anakuja kumwekea mzee wangu dawa ili labda atupe dawa za kuna nini sasa kama hivyo sasa zako tufanikiwe sasa. Basi akanambiaje? Mwanangu fresh, ila mwanangu mimi sijawahi ujue. Akawa ana sita. Anakaloka uoga kama mimi mwanzo vile unaona. Ila hivyo nikampanga kwa sababu mwanangu